Wanachanganya.
Bwana, mmeanza ligi na alama 3, magoli 3. Balaa hili tulitegemee mpaka mwisho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi hii leo. Ni ushindi mzuri. Unapoanza mechi ya kwanza ya ligi kwa ushindi mkubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Haikuwa rahisi. Kwa mara ya kwanza wakati unaangalia kwamba wanakuja kucheza na Tabora, unaona kama wanakuja kucheza na Shimiwi fulani hivi, mechi nyepesi. Ukiangalia vile sijui hiki hakijakamilika, sijui hiki hakijakamilika, mara sijui Tabora hawajala mchana, mara sijui kitu gani, unaona mechi itakuwa nyepesi. Lakini kwenye pitch ikawa ni mechi tofauti kabisa. Walikuwa na nidhamu nzuri sana ya ulinzi, kuanzia filimbi ya kwanza walionesha dhamira yao ya kwamba wanataka kukaa nyuma na wana discipline nzuri sana kukaa nyuma. Na kama uliona kipindi cha kwanza tume struggle kidogo namna ya kuwafungua Tabora na hatimaye kupata ushindi. Na baada ya kugundua makosa yao yalipo, ndipo ambapo tukaanza kuwaadhibu. Ukiangalia magoli tuliofunga mawili ni ya aina moja, yote ni magoli ya cross, mtu anapiga vichwa. Maana yake ni kwamba tayari tulifanya tathmini yetu ndani ya uwanja, mwalimu akajiridhisha kwamba hawa watu wana udhaifu katika eneo hili. Tazama goli la Che Malone, imepigwa kona ikawavuka watu wote, Che Malone akaja akaweka mtungi wa goli la Valentino Mashaka Mashaka ni vivyo hivyo, imepigwa ikawavuka watu wote, Valentino amekaa kwenye far post anafunga. Kwa hiyo magoli hayo mawili yanakuonesha ni kazi ya kitaalamu ambayo walimu wetu waliifanya na kugundua udhaifu waliokuwa nao Tabora na hatimaye tukawaadhibu. Tunao furaha kwa kupata ushindi huu, lakini tunao furaha kuona wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili wameanza kwa kufunga. Awesu Awesu amefunga hii leo, tumefurahi kwa sababu hii inamwongezea ari ya kujiamini zaidi na inamwongezea confidence na inampa assurance ya kuona kwamba yuko sehemu salama, anaweza akafanya kazi yake vizuri. Lakini Valentino Mashaka Mashaka vile vile naye amefunga goli lake la kwanza katika mchezo wa kwanza, nayo inamuongezea confidence vile vile na inamuondolea hofu na uoga. Si jambo dogo mzee kuchezea Simba Sports Club. Kama wanapata mechi na wanafunga goli, maana yake kwamba uoga, hofu na mashaka inaondoka. Kwa hiyo tumefurahi kuona mipango yetu yote imekamilika kwa 100%, na sauti yangu imekauka kwa sababu ya kushangilia aina ya magoli ambayo tumefunga hii leo. Kwa mfano goli la Che Malone Fondoh, namna ambavyo alienda hewani akaganda kama sekunde 7 hivi akisubiri mpira uje na hatimaye mpira ukaja akafunga, nikashangilia vibaya mno mpaka nikakwaruza kolomeo. Goli la Valentino Mashaka Mashaka, namna ambavyo amejiposition kijana, ama ikamkuta cross pass ya Kibu Dennis Mnorway, amekuja ameweka watu, nikafurahi mpaka sauti ikataa kuisha. Lakini goli la Awesu Awesu ndio likanitoa machozi ya furaha, namna ambavyo alikaa kwenye impossible angle na akafunga kwenye impossible angle. Yani hapo imetumika zile hesabu za upinde hivi, sijui mnazihitaji zile magraph graph yale mambo ya kitaalamu sana. Amefunga nikalia vibaya mno kwa furaha, kwa sababu nikawaza ni kwa namna gani watu walikuwa wanataka kutunyima hizi raha za Awesu Awesu. Choyo ilikuwa inataka kutunyima raha za Awesu Awesu. Yote kwa yote tumepata ushindi leo, wana Simba tuna furaha vibaya mno.
Chamu hatujamuona.
Karabwashamo ni rotation. Mwalimu anaamua aanze na nani. Na katika sehemu ambayo Simba tuna utajiri mkubwa ni katika mabeki wa kati kaka. Mtazame kijana mdogo Abdulrazak Hamza. Bana, mtoto ana hatari bana. Alafu ana confidence yani bana sijui nisemeje. Namna ambavyo anazima mali, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, namna ambavyo anakwenda kufanya interception, namna ambavyo
Hii inathibitisha kweli hamkuwa hamumtaki Kapteni Nondo pale nyuma.
Shaanza mizengwe. Abdulrazak Hamza ni future Bora sana kwa Simba na future bora sana kwa taifa letu. Ni mlinzi wa kati aliyekamilika sana. Ubora wake hauwezi kulinganisha kwa wachezaji wa kawaida kawaida hawa ambao umewahi kuona kwa miaka hivi karibuni. Nikimtazama Abdulrazak Hamza kuna wakati inanijia picha ya mtu mmoja anaitwa Mustafa Hoza. Wewe hujamuona wewe, hasa wewe hujamuona. Nikimtazama Abdulrazak Hamza inanikumbusha George Masatu. Zamani mno, zamani mno Simba tulikuwa na masenta hafu hivyo. Ananikumbusha Jamhuri Julio Kiwelo, namna ambavyo alikuwa anazima. Mimi nilikuwepo wakati huo, wakati tunafanya balaa kubwa namna hiyo. Sasa nikimwangalia yule Abdulrazak Hamza naona type za watu wote hao za kina Fikiri Magoso. Namuona yule mtoto akifanya balaa kubwa. Namuona Pawasa inside him Abdulrazak Hamza, namna ambavyo anafanya balaa kubwa. Kwa hiyo tumepata, na kwa muda mrefu tumekuwa tukistruggle kupata mzawa wa kuja kucheza pale. Leo tuna Abdulrazak Hamza anazima. Kwa hiyo ni kazi ya rotation, mwalimu ataangalia kesho acheze na Shamo, kesho kutwa acheze na Kazi, kwa sababu eneo hilo tumekamilika.